Kristo la hai, kama uliunganisha haya mahusiano Mungu, naamini yatakuwa, na kama uliweka mimi niwe pamoja na Mponji, naamini itakuwa. Hakuna nguvu yoyote ambayo itakuingilia katikati yetu.
Da Sandra.
Niambie Mponji.
Poa, kwema?
Kwema.
Mbona sielewi tena?
Uelewi nini?
Nina shida na mkaa, nataka nikabandike maharage mandondo.
Leo umeona mkaa hamna, ndio umekuja kuulizia mradi ukapike maharage.
Ah, umeisha?
Eh, umeisha.
Ah, sasa unaishije wewe hujui kama mimi nataka nipike maharage leo?
Basi sio shida, chukua dagaa.
Ili nikuungishe.
Ndio.
Oya, oya mimi nisepe.
Ehe, Mponji kwanza subiri, subiri kwanza. Ila wewe Mponji wewe, hivi unajua unamtesa mtoto wa watu. Wewe ndugu yangu wewe, utakuja kumuua mtoto wa watu.
Nani tena?
Mage.
Kwani vipi?
Mage kaja hapa. Yaani anatia huruma, analalamika juu yako. Wewe acha tu.
Sasa da Sandra jamani. Mapenzi si maamuzi. Eh? Unachagua umkubalie nani umkatalie nani. Sandra, nikwambie kitu. Sijui nilikuwepo wapi. Sophie mwanamke.
We, kwa usiniambie sasa hivi upo na Sophie?
Ah, Sophie mwanamke, mtu na nusu.
Kwa hiyo Mage tena basi.
Da, aisee. Yaani najifikiria mimi, yaani nilikuwa kipofu kiwango gani nisione Sophie, yani nisimuone. Na Sandra, unajua mimi ni Msukuma eh? Kwanza sisi wanawake tunawapenda ni weupe. Kwetu wanawake weupe. Sawa eh? Wanawake weupe unatoa ng'ombe 20. Ila kwa mweusi kama Mage, hata ndama wawili sitoi.
Lakini si unakumbuka Mponji nilikwambiaga wewe? Mage wewe hakufai, Mage uendani naye. Tulia na pisi kile. Si umeona sasa?
Bwana tusiongee sana maana tunavyoongea hivi napata hamu yani ya kumuona hata Sophie awe karibu yangu nimkumbatie nini.
Sasa nikwambie ndugu yangu, ukitaka umkamate vizuri sasa, mtie mimba.
Kweli eh?
Toa kopi. Aje Mponji mdogo au unasemaje?
Nitafanya mambo, si unajua sisi wengine hatuna baya.
Ila Mponji mapema naona.
Nini?
Sema tu leo naona mapema.
Poa basi ngoja mimi nikatafute mkaa nibandike maharage.
Mkaa bwana, chukua dagaa Mponji.
Ah we, misumari ya bati hapana hiyo, hapana.
Ushindwe. Haya.
Haya.
Karibu.
Haya.
Da Sandra.
Sophie. Karibu.
Asante.
Mdogo wangu Sophie, nimekuita. Hey, yani nataka nikupe habari moto moto. Hey, yani na furaha tayari.
Una furaha?
Ah, mganga tunaye.
Ehe, niambie furaha na mimi hebu nifurahi kwanza.
Hey, shoga, mganga tunaye na tunatamba naye.
Dada.
Hivi unajua Mponji alikuja?
Mponji.
Dada, toka alivyofika hapa jina lako sio limetajwa mara 100 hivi hujajing'ata huko?
Lakini dada Sandra wewe. Kwa hiyo kanitaja mara kwa mara nikanitaja mimi.
We, shoga yangu. Mganga tunaye na tunatamba naye.
Jamani, mbona hizi habari kama zinanipa raha sana?
We! Nakwambia kaja hapa. Anasema Da Sandra, nampenda mimi Sophie. Nilichelewa wapi mimi? Kasema shoga. Nimebaki tu namchora. Si unajua najua kila kitu. Nimebaki tu namuitikia we. Kweli Mponji kajimaliza. Shoga. Dawa imefanya kazi.
Yaani Da Sandra, mganga yule shikamoo. Saluti kwake. Yaani Mponji sasa hivi Da Sandra saa 12 ananipigia simu. Sio Mponji yule nilomzoea. Mponji nilikuwa nikimpigia simu Da Sandra anakuambia sema shida yako. Hata salamu tu hajibu simu yangu mimi. Lakini sasa hivi ukipokea tu simu, umeamkaje mama? Niambie yani sio kwa penzi linaloonyesha sasa hivi, yani penzi liko moto moto. Unajua na enjoy, yani nafurahi sana. Yani uwe yule Mponji wa sasa hivi ndio ninayemtaka mimi sasa. Niache nideke na nitamburuza na nitadeka dada. Mbona taelewa tu, kashaja hapa.
Wewe, hiyo usiniburuzie sana. Ndugu yangu yule. Sio kwamba niko upande wako ndio tena unavyojibu. Ongelesha ongelesha hapo. Hey, ndugu yangu nitakuchenjia.
Da Sandra, wewe sio kipengine kuja kwako nalia hapa. Nampenda Mponji mimi. Ananiburuza kama nini? Kila nikimwambia nielewi. Kila nikimwambia nielewi. Sasa hivi na mimi zamu yangu. Ngoja hapa sasa akaburuzike kidogo na yeye aone ladha yake ya mapenzi ipoje unavyoumia. Nakwambia.
Haki Mungu.
Simburuzi sana kidogo, lazima nimuonjeshe. Mimi nilivyokuwa napata maumivu yale na yeye ayaonje.
Ndio usizidishe sana. Basi ndugu yangu ndio hivyo, nikasema ngoja nimwite udugu wangu nije nimwambie. Ngoja sasa nikushauri mdogo wangu. Unajua kabisa Mponji hana maisha. Ela hana. Sawa? Na mkisema hapa msubiri ndoa, hiyo ndoa ifungwe leo wala kesho. Sasa basi, cha msingi hapa nenda ukakae naye. Upo shoga yangu? Tena ikibidi ubebe mimba uzae haraka haraka.
Eti kweli Da Sandra?
Ndio ushauri naokupa. Alafu kingine, dawa hizi zina mwisho. Usijisahau sana. Zikija kubadilika Sophie, tutatafutana hapa mimi na wewe. Sawa? Kwa hiyo ninachokushauri mdogo wangu, nenda kakae na Mponji, fanya faster faster, beba mimba. Huo ndio ushauri wangu kwako.
Da Sandra, usijali dadangu. Mimi na wewe hatuwezi kushindwa kitu, wala hatuwezi kufeli kwenye jambo lolote. Lazima tu nitakapoanza kuishi tu na Mponji, sitakaa sana, sitachelewa. Mwenzangu, kama ulivyoniambia kuna kuzimua, lazima nikazimue. Lazima nizimue, nakwambia. Hey, siwezi kukaa sana kujisahau. Hapana. Ni hivyo dadangu, nashukuru. Yani leo nimefurahi, maneno mazuri umeniambia, yani nimefurahi sana. Nitalala usingizi mzuri.
Ukinitibua kidogo nirudi kwa Mage.
Ah, we tena. Da Sandra, mimi na wewe sasa hivi timu moja. Kwa hiyo siwezi kubadilikia, lazima tutaenda sawa tu. Wala usijali dadangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Salama, habari za hapa?
Nzuri.
Bwana mama, nimekuja kwako. Nisamehe sana mama yangu kwa sababu tulikuwa tukipishana kwa vitu ambavyo mimi mtoto ndo nilikuwa mjinga.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nani ni mke sahihi kati ya Mage na Sophie? Mama, nakubaliana na wewe moja kwa moja, 100%, Sophie ndo mwanamke sahihi.
Una uhakika?
Nakwambia mama, Sophie ndio mwanamke sahihi.
Kwa hiyo Sophie kuanzia sasa hivi ndo mkwe wangu.
Mama, Sophie ndio anaenda kuwa mkwe wako hivi.
Mungu wewe. Yaani mwanangu nakushukuru sana.
Nakushukuru kwa kuniheshimisha mwanangu. Mwanangu, mimi sina hata la kuongea zaidi. Yaani mimi naona yani leo sijui kwanza nitalalaje kwa sababu mwanangu furaha ikizidi sana watu hawalali. Na huzuni nayo ikizidi sana haulali mtu. Inatakiwa hivi vitu viwe.
Kiukweli mama, hata mimi nimefurahi sana kwa sababu sijui ni kwa kipofu kiwango gani, yani sielewi.
Umeona?
Sijui nilichelewa wapi, yani mimi sijui.
Yaani unajua kila jambo lina wakati wake. Umeona? Kila jambo lina wakati wake. Sasa huo ndo wakati umefika. Ufanye haraka haraka kwa sababu yule kuna wanaume wengine pia wanatazama kwa macho hayo mawili.
Mama, akitokea mtu akanichukulia Sofi, mimi niko tayari kupigana mpaka kufa. Ah, wewe mimi sitaki yani.
Mimi nakuombea Mungu mwanangu asichukuliwe na mtu yote ila, lakini wewe fanya haraka haraka. Fanya haraka haraka mwanangu. Sawa?
Sawa.
Mwanangu. Asante sana. Asante. Mungu mimi. Mungu anikamatie mimi, kanikamatia Sofi ndo mkwe wangu mimi jamani. Asante Mungu wangu, asante.
Mama. Mama.
Sofi. Sofi kipenzi changu jamani. Niambie.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu sana mwanangu.
Asante.
Najisikia fulani kikuona Sofi. Habari za siku kadhaa mwanangu?
Salama.
Mwanangu nakupenda.
Nakupenda mama.
Umeonana na mwenzio eh? Umeona mambo yangu jinsi nilivyokupambania mwanangu.
Ndiyo mama.
Nimepambana vya kutosha. Mponji kashatangaza ndoa, si ndivyo? Kazi yangu ile mwanangu. Ile ni kazi yangu. Kazi ya kwangu mwanangu, nimefanya kazi ulionituma. Ulionitaka niifanye mwanangu. Unaona? Mimi siharibugi kitu. Yaani nikikwambia nafanya hivi, nafanya hivi. Umeona? Umeona niliyokuahidi mwanangu?
Ndiyo mama.
Umeona nilichokifanya? Unaona nilivyokupambania? Nimekupambania mwanangu vya kutosha. Unajua kuna siku nilikasirika. Nikamwambia Mponji, kama mimi ni mama yako kweli nimekuzaa na umenyonya kwenye titi hili hapa, nataka umuoe Sofi na sio Mage wala mwanamke mwingine yeyote katika hii dunia. Nikamwambia wewe mzuri, Sofi ni mzuri, Sofi ni mzuri, ni binti mzuri, binti ana akili, ana upeo mkubwa, binti amesoma. Yaani nilimwambia mambo mengi sana. Nilimradi tu mwanangu ukaribie kwenye familia yangu. Karibu sana.
Mama, yani sasa hivi tunaongea na Mponji vizuri, ananipigia simu kila wakati. Yaani nimefurahi mama.
Umeona zile juhudi zangu. Yaani alikuja hapa mwenyewe akaanza hapa, mama, mimi kama ndio hivyo nimeamua niwe na Sofi na sio Mage tena. Nimefurahi kwa sababu ile kama jini ujue ile Mage. Sijui alikuwa anampendea nini yani. Alafu unajua mama, nani pale tiles zile, yani kwa mfano sasa hivi na mvua mvua hizi bati imeota kutu, basi zinamwaga maji. Sasa ingekuwa nani, najua kwa sababu unajua kipindi chenyewe kilikuwa mvurugano, si ndio? Ila jitahidi mama.
Ah, mama. Usijali mama yangu. Kuna mambo fulani hivi nayaweka sawa. Tutakuja kurekebisha nyumba. Patakuwa sawa.
Wow. Karibu tukae. Mimi nang'oa majani hapa.
Mama, nimetoka kazini. Nikaona vizuri nipite nikusalimie. Kwa hiyo natamani nifike nyumbani mapema ili niwahi kupumzika. Nitakuja siku mbili tatu zijazo. Nitakuja nikusalimie mamangu, tukae, tupumzike, tupige story.
Eti.
Ndio mama.
Alafu hapa nilikuwa na shida ya vocha, kama una hata shilingi nani hapo? Au si utanirushia?
Basi mama, haina shida, hapa nitakutumia nikifika hapo juu.
Haya. Haya, kila la heri mama.
Sijali mama.
Haya.
Bye.
Haya. Ungenipa hata 10,000 tu hapa. Afu hivi taa hizi jamani, manake muda tokea tulivyoongea taa hizi. Taa hizi gypsum hapo, bati hizi, manake siku hizi Mungu wangu. Ila kwa sababu ndo kashakaribia kwenye familia, naona hata nifanyia. Yaani muda mrefu. Sababu siku hizi mbona hata hela hela anipi kama kipindi kile. Atanipa bwana. Atanipa. Aise. Yule mwanamke yule, yani nikiona karibu sasa akishamuoa sasa najua nyumba inaisha. Kazi kila kitu mama.
Karibu Mage mdogo wangu, nakusikiliza.
Sandra, mimi nimekuja kuomba msamaha. Najua ulinifuata mpaka nyumbani. Nataka nikusamehe lakini sikutaka kusikiliza. Mimi hapa na matatizo. Nahitaji msaada wako. Mponji hataki hata kuniona. Meseji zangu hajibu, simu zangu hapokei. Ili ni kama hanitaki. Naomba nisaidie.
Kwa hiyo umekuja kwa jambo gani Mage? Maana umeongea mambo mawili. Umeongea jambo la msamaha na la msaada.
Vyote kwa pamoja.
Mage, si unakumbuka mdogo wangu nilikufuata kwako? Nikaja kukuomba radhi. Lakini ulinikatalia kata kata. Mixa kuniambia kwamba huwezi kunisamehe. Uko tayari kumsamehe Sophie na sio mimi. Ingali huyo Sophie ndio adui namba moja kwako.
Nimegundua Sophie sio mtu muhimu kwangu. Mtu muhimu kwangu ni wewe kwa sasa hivi. Dasandra, wewe ndio msaada wangu tosha. Naomba unisamehe tuwe kama zamani.
Sawa, nimekusamehe Mage. Unaweza ukaenda.
Basi naomba kaongee na Mponji. Mimi nampenda. Nataka turudiane kama zamani. Sitaki kumpoteza kabisa. Naomba nisaidie kwa hilo.
Basi sawa, mimi nitakusaidia.
Kweli Dasandra?
Mage, dunia inaongozwa na nguvu mbili, za kimungu na za kishetani. Mimi nakuangalia wewe jinsi ulivyo. Nikupe ushauri gani ambao utakufaa? Nimekuangalia sana, nimeona jinsi ulivyo wewe.
Yaani unatakiwa uende ukasali sana. Maana mimi namwangalia mtu akija kwangu kuomba ushauri, nikimwona na tabia za kishetani shetani, namshauri kuko aende kishetani shetani. Nikiona mtu anaendana na Mungu, basi namshauri kimungu. Kwa mimi ushauri wangu mdogo wangu, nenda ukasali sana, maana kuna vita, kuna vita kubwa ambayo wewe huijui Mage. Alafu nikukumbushe tu kitu mdogo wangu, toka siku ya kwanza mimi nawe tunakutana, nitokee tu kukupenda, na ndio maana yote yaliyotokea hapa kati nilikaa chini nikajiuliza, nikakufuata, nikaja kukuomba msamaha. Sikuhitaji nikupoteze kabisa.
Kwa nini leo umenishauri ushauri kama huu? Kuna kitu gani labda kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Mdogo wangu, hamna kitu chochote. Wewe usijali. Ukimchunguza pweza huwezi kumla. Mimi nikiendelea na shughuli zangu. Sasa unajua gengeni huko hamna mtoto amekaa muda mrefu.
Ee Mwenyezi Mungu, niko mbele zako mimi mtoto wako. Ulisema tukikuomba Baba unatupatia. Ee Mwenyezi Mungu, kila nguvu zilizomshirikilia Mponji naenda kuzivunja na kuziharibu, naziteketeza kwa damu yako. Na haribu kila nguvu za giza ambazo ziko mbele zake. Mungu wangu wa mbinguni, naenda kuvunja kila maagano machafu yaliyopandikizwa juu ya Mponji. Naenda kuharibu kila mila chafu ambazo zimemshikilia Mponji. Kila nguvu za giza naenda kuharibu na kuziteketeza kwa damu yako. Popote pale alipo Baba, zikamwachia katika jina la Yesu. Naenda kuvunja kila ngome chafu katika jina la Yesu. Kila roho chafu zinazomfuatilia katika jina la Yesu, navunja na kuharibu na kuteketeza kwa damu yako. Kila maagano machafu yanayomfuatilia, kila roho chafu zinazomfuatilia, kila ndoto chafu zinazomfuatilia, kila nguvu za giza ambazo zimepangwa kumfuatilia katika jina la Yesu, na haribu kwa damu yako, navunja kwa damu yako, nateketeza kwa damu yako. Naenda kuharibu kila maagano ambayo yamepandikizwa juu yake, kila maagano yanayoendelea kwenye maisha yake, kila ndoto chafu zinazoendelea kwenye maisha yake, kila roho chafu ambazo zimepandikizwa kwenye maisha yake, naenda kuharibu na kuvunja kwa damu yako, nateketeza kwa uwezo wako Mtakatifu, naenda kuvunja katika jina la Yesu Kristo la hai. Mwenyezi Mungu wa mbinguni, naamini itakuwa, naamini utatenda, naamini katika jina la Yesu Kristo la hai. Maana ulisema tukuamini Baba nasi utatenda, ulisema tukuamini Baba nasi utafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, niko mbele zako Mungu wangu wa mbinguni, nakuhitaji wewe Mungu, nakuhitaji Mungu wangu wa mbinguni Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai. Kama uliunganisha haya mahusiano Mungu, naamini yatakuwa, na kama uliweka mimi niwe pamoja na Mponji, naamini itakuwa. Hakuna nguvu yoyote ambayo itakuingilia katikati yetu.
Sophie. Sophie.
Nakushukuru Mungu, naamini imekuwa, naamini umetenda Mungu wangu wa mbinguni. Asante kwa wema wako Mungu wangu. Asante Mungu, naamini umefanya katika jina la Yesu Kristo la hai. Nakushukuru Mungu wangu wa mbinguni, naamini umetenda katika jina la Yesu Kristo la hai. Asante kwa wema wako katika jina la Yesu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa upendo wako Mungu wangu wa mbinguni.